Na ndio tuje hapa hapa nagandamizia. Wajinga. Yanakaa mengine haya ya Gwajima. Yanasali mpaka analani. Kwa jina la Yesu Kristo. Serikali choma moto. Choma fire, yani yanakemea, yani ni majinga. Mpalla.
Waumini wa Gwajima ni wajinga.
Ni wajinga kwa sababu hayajui sheria, hayajui kanuni na taratibu, yenyewe ni kusali tu. Na yeye anashindwa kuelewesha. Yanajaa pale, anashinda pale nje pale. Eti tunaandamana. Sasa kama unaandamana, mbona unaandamana kwenye ukuta wa kanisa? Andamana mpaka Kariakoo sasa. Kama kweli wewe ni mfia dini.
Lengo si kanisa lifunguliwe.
Sasa unaandamana pale pale. Yaani ni sawa sana wewe. Yaani sawa sana mimi sasa hapa eti naanzisha maandamano. Kwa niwe naandamana humu ndani. Mpalla. Niwe nazunguka ufukweni pale baharini eti ndo.
Umeandamana.
Naandamana, nafika geti narudi ndani nazunguka nini mchanga. Ndio maandamano.
Okay.
Kwa hiyo wanasali, hata Mwenyezi Mungu anaona ni wajinga. Ni kwamba askofu wao, mimi nikitaka kuomba kibali cha kanisa, wizara husika inanipa kibali na masharti. Hili ni kanisa, unatakiwa kuhubiri neno la Mungu. Sawa. Yeye akaenda kuhubiri siasa
Kanisani.
kanisani. Na taarifa habari ilitoka, vifungu vyote pale vinaelezea. Lakini ndio hicho tunarudi pale pale kwamba kuna majitu taifa hili wao na taarifa habari sasa na mafuta na maji.
Havichanganyiki hivyo.
Havichanganyiki. Kama waulize utakuta tu asubuhi mpaka jioni yeye ni Biblia tu.
Mmoja chini mmoja juu. Fire, fire.
Fire, fire. Asubuhi mpaka jioni kama na TV kwake ni channel za dini. Taarifa habari afuatilie. Tujifunze taarifa habari. Unaona Kenya, Uganda, nchi zote za East Africa hakuna kitu namba moja kwenye maisha yao kama taarifa habari. Mpaka ile mabadiliko ya fedha. Sasa hivi mtu unaweza Mtanzania hapo kampa dola, hata wewe nikukupa dola 100 sasa hivi. Neno je, unajua leo ni shilingi ngapi?
Mimi najua 2600. Inauzwa kwa elfu.
Ikifika jioni kama imepanda, kwa sababu wake inapanda. Inapanda na kushuka. Rate ya hela. Lakini Mtanzania mpaka afike
Kuna exchange nani building.
ndio anauliza nina dola 100, nina euro 100, shilingi ngapi? Hajui. Wakati hata kwenye taarifa habari hivyo vitu vipo kwenye magazeti. Nenda Kenya pale. Ikifika taarifa habari iwe saa 4 asubuhi, hata ba wanazima muziki wanaweka taarifa habari. Nenda Rwanda, nenda Burundi, nenda Uganda. Wanaishi kwa taarifa. Mchana taarifa habari, ba muziki unazimwa. Taarifa habari.
Au Simba na Yanga.
Sina kwambia Watanzania. Sasa kama ni kusali asubuhi mpaka jioni.
Okay.
Na taarifa ilitolewa vizuri sana kwa taarifa, kifungu alichokikosea. Hata niliona hata waziri mkuu wakati ilikuwa ni idi ya kuchinja hiyo, alizungumza kwamba unagewa sehemu ya kanisa, unafanya hivi na hivi, unafanya hivi tofauti. Gwajima ni mwanasiasa wa Chama cha Mapinduzi, jimbo mheshimiwa mbunge wa Kawe.
Jimbo la Kawe pale.
Alitakiwa hayo mambo yazungumze bungeni, angeomba nafasi. Hayo mambo alitakiwa aitishe mkutano kwenye jimbo lake la Kawe, wanakawe waje wamsikilize mbunge wao, ndio address hiyo message yake. Sasa yeye kaenda kuzungumzia kanisani, ndio kosa. Lakini leo kaonewa, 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 wakati na yeye yule mdomo umeponza kichwa kama Lissu.
Kichwa. Ingekuwa shule hapo tungesema kichwa kimeyaponza makalio, ni stiki tu.
Ni fimbo tu. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo tusiwe tunashadidi, tujifunze kusikiliza, tuelimishwe, tuelewe. Ndio maana najikita hapo, Watanzania na taarifa habari ni vitu vile tofauti. Ndio maana hawajui vitu vingi.
Sasa tuje kuna ile content ambayo ulizungumza Gwajima, unaioneje? Uzito ile content.
Vipi?
Ile content ambayo imempelekea Maseke Maseke haya.
Hiyo ya watu kutekwa. Watu no.
Au tuachane nayo.
Watu kutekwa wanatekwa kweli. Na watu wanatekana. Na Kuna mtu Mpalla, wewe ulishawahi kuzinguana naye miaka 20 iliyopita,
Pengine nilimwibia demu mke.
au mlizulumiana kwenye biashara, matamanio yake yanamtuma kuondoe duniani, lakini alikuwa anashindwa. Lakini sasa toki imekuja hii issue ya kutekana, ndio sasa watu wengi wenye visasi hivyo wanatumia kutimiza nia na lengo lao. Kwa hiyo sasa hivi wanakuteka, inaonekana ni serikali. Mfano tu Mpalla, nikwambie kitu kimoja. Kuna wanasiasa wengi sana, iwe ndani ya CCM, ACT Wazalendo, vyama vyote hivyo. Visichana vidogo tu vinataka udiwani, vinataka ubunge, wengine wanataka viti maalum, ubunge. Sawa, udiwani, viti maalum, sijui. Hawa sasa hivi wako majimboni, unakuta ana V8, ana msafara wa magari matatu, ana pesa ya kununua wajumbe, ya kuwapa bata wajumbe ili wampitishe.
Na nikabinti kadogo tu ama kijana mdogo tu
Yes, yes, na ametoka sometime chuo. Huyo mdhamini wake ni nani? Sponsor wake ni nani? Unakuta ni kiongozi mkubwa serikalini au kwenye chama husika. Unakuta ni tajiri tu fulani,
ninampambania demu wake ama ninampambania mtoto wake.
demu wake sio mtoto. Sasa unajiuliza V8 hiyo au ziko mbili anazunguka, sababu ukienda jimboni huwezi ukaenda na kakorola. Sasa hivi watu hapo wanakodisha magari hayo ma V8 ndio wanazunguka nayo kule kutafuta kupitishwa. Hata kama kakodisha V8, ukilikodisha kwa siku 500,000 kwa siku umelikodisha, au labda huyo sponsor wako kakununulia ili uwe mbunge, uwe viti maalum mbunge. Huyo sponsor hana mke.
Mke anaye.
Mke akija kujua wewe unachukua mme wake, na unakuta pengine ana watoto, huyo mwanamke ana watoto wakubwa kama mimi, wewe unakuja kusambaratisha uchumi wa ile familia, unakuja kusambaratisha love na unity iliyoko kwenye familia. Huyu mama akijiorganize
Na watoto wake sasa.
na watoto wake, ukatekwa na wewe ni mwanasiasa, tuseme ni serikali,
Hapo hapana.
hapo umetekwa na umalaya wako. Umalaya wako ndio uliokuteka. Kwa hiyo mimi ninapojikita pale pale ni kwamba watu wanatekwa, lakini watu wanatekana. Hilo lazima tukubali. Na ndio maana kama unajua nina bifu na watu, usizubae babu sasa hivi. Watch your back.
Watu watakupitia kama kipanga anavyopitia kifaranga.
Watu wanakupitia kama upepo. Yes. Na siasa imekuwa ni dangerous politics. Sio kitu cha mzaha. Kama nilivyokuambia ni vitu vitatu tu. Wanaanza kupuliza wakiona huko strong ni kwenye sumu. Wakishindwa kwenye sumu, mitego yao yote ni kukuteka. Kwa hiyo kuanzia humo kwenye sisi sasa, kama CCM tu yenyewe jimbo moja wako 10, kuna usalama hapo?
Kuna usalama.
CCM tu yenyewe jimbo. Zamani ilikuwa unakuta kwenye jimbo wako wawili tu wana CCM. Sasa hivi nenda huko. Na sio tu uchaguzi hata uliopita ule wa Magufuli ule wa kwanza na ule mwingine, mimi sinazunguka mikono. Jimbo moja tu kuna mtiti. Tena sasa hivi namba ndio zimeongezeka. Wana CCM tu jimbo moja kwa 10.
Kila mtu anataka awe mbunge.
Awe mbunge, sababu is a business.
Biashara nzuri hiyo.
Yes. Watu wanakopa mahela sasa hivi, wanaweka nyumba magorofa yao, wanaweka nyumba biashara zao kwa ajili ya ubunge, wanakopa mabenki kwenye mabenki kwa ajili ya kampeni.
Alafu mtu anakuja kumzingua.
Alafu unakuja kuzungumza ile. Kwa hiyo Gwajima alichokizungumza ukalenga huko, lakini kwangu mimi nasema kwamba watu wanatekana wao kwa wao kwa sasa hivi. Unabifu na watu, unapenda kuchukua wanaume za watu, utachotwa kama njiwa. Unapenda mashangazi. Sasa hivi wanandoa hawaachani, yaani mme na mke hawa.
Uwanjani.
Unajua kwa nini? Wakiachana wanaogopa mgao wa mali, watayumba kiuchumi, pia watoto watakuwa affected. Sawa, baba mama yuko huku, baba, unajua familia, watoto wanaathirika. Kwa hiyo wanandoa siku hizi hawaachani. Wewe uliyeingilia hilo penzi ndio utachotwa kama njiwa, utafiligiswa huko.
Na tena sasa hivi jamaa akishajua unatembea na mke wake, bora kuue kabisa, kwa sababu anajua akikuadhibu utarudi tu. Na wewe mwanamke kama unachukua mume wa mtu, anajua wewe utaendelea naye tu. Anakufanya finish. Kwa hiyo wanandoa hawaachani siku hizi, sababu ya wanaogopa kugawana mali na watoto kuwa affected. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo jambo la kutekana lipo. Kwa hiyo na mabifu yako, watch your back.
Kwa Gwajima afuate sheria za taasisi ya kidini zinasemaje kuna usajili.
Yes. Kwa hiyo aligewa siku 21 hazijafika.
Za kukata rufaa. Naona bado zinaendelea.
Bado nafikiri hazijafika. Ngoja tuone hizo siku 21. Najua ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, ni askofu, ndo watu wa kwanza wamefundishwa unyenyekevu. Ndio maana waga wanatusi, wanatufundisha kuomba msamaha. Kwa hiyo inaweza ikatokea aka apologize, na huenda hata huko chini huko hatujui, kashapiga simu zake, ana viongozi wenzake wa dini, ushanielewa, wakubwa wanaweza kutumia nafasi zao kumwombea msamaha, na akaomba msamaha. Mbona nani, mbona Ndugai aliombaga msamaha? Si ulisikia?
Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa mimi mara tatu ile.
Acha kuzigua. Unajua anacheka, unajua Ndugai ni mgogo. Acha wala si watani zangu wale.
Alitubu.
Wagogo wanatabu sana, wagogo. Kuishi na mgogo ni shida sana.
Aliombeje msamaha?
Rudia.
Wewe ni kusikiliza ile clip.
Salitiririka kimaandiko. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Naomba mnisamehe. Mimi ni mwenzenu jamani.
Lakini watu wanasema kwamba kuomba msamaha sio udhaifu. Yaani ni busara na ni mtu anayeomba.
Hekima na busara, na ndio maana hata Mwenyezi Mungu, unajua vitu tunavyotakiwa sisi tufanye duniani ndio Mwenyezi Mungu anavitaka. Mwenyezi Mungu anatutaka tuombe msamaha na anatusamehe. Ila na wewe usamehe na Mwenyezi Mungu inabidi usamehe 7 mara 70. Wasamehe wenzako, usiombe msamaha wakati huku hujasamehe. Ndio maana binadamu wengi wanapoteza maisha ghafla hajasamehe. Kwa mtu kama huyo hawezi kusamehewa na Mwenyezi Mungu, sababu inabidi uombe msamaha ungali hai. Hata kama watu wakusanyike kukuzika dunia nzima wakuombee, lakini umekufa bila kuomba msamaha, too late. Yaani neno msamaha ni neno zito, ni sawa sana neno asante, neno shukrani. Ndio Mwenyezi Mungu analipenda zaidi. Mpalla ule hapo ukinipata 10,000 nikisema tu asante, ni neno kubwa na ni pana na ni tukufu. Na Mwenyezi Mungu kula anafurahi, mwanangu Mpalla kampa Godfrey 10,000 na Godfrey ametamka kutoka moyoni asante. Kwa hiyo neno asante, neno shukrani, neno samahani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, ni maneno matakatifu tunatakiwa tuyaishi hapa duniani.